Usisahau kusubscribe, like na comment.
Katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel alipotembelea walengwa wa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF awamu ya tatu, na hapa anatembelea kijiji cha Ibambila, kata Nyang'hwale, ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Anakutana na shuhuda mbalimbali ikiwemo ya ndugu Masumbuko Joseph. Anaanza kwa kushukuru mpango wa TASAF akisema,
Shukuru sana kwa TASAF. Nilikuwa nakula mara moja kwa, yani kila siku mara moja. Baada ya hapo ilipoingia TASAF nikawa naanza nakula mara tatu kwa siku moja. Hata sasa hivi yani najisikia mwemweli.
Awali hakuweza kuwa na mali yoyote, lakini TASAF imemwezesha kupata mbuzi 7 ambao baadaye aliweza kuwabadili na kisha kupata ng'ombe, na hatimaye akaweza kununua shamba la ekari 1.5 na kulima mpunga. Hakuishia hapo, ng'ombe wale walifika 6, anakamua na kuuza maziwa. Ameoa na anasomesha watoto kutokana na fedha alizozipata za mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF awamu ya tatu. Anamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi anaoendelea kuwa nao na kuonesha upendo akiwajali wananchi hadi kuendelea kuruhusu fedha hizi ziwafikie. Anamwombea maisha marefu, na hapa anasema,
Mheshimiwa Rais namshukuru sana tena sana, nawe na moyo wa hivyo. Namwombea sana tena aishi miaka milele kabisa, yani atuongoze kama anavyoenda hivi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.